Hey. Wewe vipi tena, mbona na mizigo hivyo mingi kama unahamu?
Nyumba.
Imekuwaje?
Mimi hapa ndo nishafika.
Umefika sikuelewi, imekuwaje?
Baba mume wangu ndiye ameniacha.
Umeachwa?
Na ndo nimerudi nyumbani.
Kaa hapa kwanza uniambie ilikuwaje kwaje. Haya, hebu niambie imekuwaje kwaje? Tatizo nini?
Baba yangu mimi siwezi kuficha kitu chochote. Lakini kwa kuwa nampenda mume wangu, nitakwambia ukweli tu wangu. Ilikuwa hivi. Alo? Oh, vipi? I love you too. Nimekumiss moyo wangu. Mimi pia nimekumiss sana. Hebu niambie uko wapi? Na hamu ya kukuona japo kidogo tu. Kweli? Hey. Hayupo boya kama boya wengine. Kwa mwenyewe si ndio maana uko na uhuru kuongea naye. I love you. Mwah. Yaani nakupenda. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Na ndio maana nimejiamini kuwa na wewe, aliyakuwa najua na mume. Haya, niambie tunafanyaje sasa?
Ah? Tunafanyaje sio?
Mume wangu.
Kwa hiyo wewe, mimi nikitoka hapa unapata nafasi ya kujilimbwasa, si ndio? Unajiachia tu. Wakati ile simu nimekununulia ni mwenyewe nimekukopea. Kila siku nalipa shilingi 2100. Kweli? Alafu unajiachia namna hiyo?
Amna, sio hivyo.
Nini? Sio hivyo nini?
Amna, mume wangu akia Mungu, akia Mungu. Sio mwanaume mume wangu akia Mungu tena.
Unasemaje wewe? Mimi nasikia na mimi naona, nimeona kile kitu ambacho ulichokifanya hapo.
Yasifike mbali basi mume wangu nielewe.
Ah, sasa sikiliza. Wewe inaonekana ushachoka kuishi hapa. Ninachokuomba kitu kimoja. Fanya mpango, chukua kile kilichokuwa chako, ondoka kwa baba yako.
Mume wangu ndo umefikia huko.
Sitaki mimi ondoka kabisa, yaani ondoka.
Nisamee, mimi sirudi. Niende wapi?
Unasemaje wewe?
Mimi sirudi, haki ya Mungu, niende wapi mume wangu nielewe.
Unajua wewe mimi sio kiziwi. Mimi sio kiziwi, alafu naona vizuri. Nilishakutambua kwamba wewe sio mtu mzuri katika ndoa yako. Yaani wewe ni mpumbavu kabisa, ni cockroach kabisa. Sasa nasemaje? Ngoja nije huko ndani. Tena wewe. Nisubiri.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa baba.
Okay, sawa. Kuna penati moja ya mwisho.
Penati ya mwisho?
Niachie mimi nitalimaliza hili swala.
Sawa babangu, mimi nakuamini.
Basi wewe nisubiri nakuja.
Sawa.
Waalaikum salam baba, kwema?
Wema, shikamoo.
Marhaba, vipi hali mke wangu?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mzee, naendelea vizuri. Sijui wewe huko.
Ah, mimi huku siko vizuri bwana.
Nini shida tena mzee?
Naona binti yangu amerudi hapa ananiambia umemwacha sasa nakuaje vizuri?
Ni kweli baba, mimi nimefanya tukio la kumwacha mke wangu kwa talaka mbili. Maana nimehisi nikimpa tatu nitamwonea, nimempa talaka mbili. Lakini alichonifanyia huyo sio kizuri, yaani nimemfumania mimi kwenye simu anaongea na mabwana.
Ah, basi sawa, tusimwage mchele kwenye kuku wengi.
Mimi nilikuwa naomba nionane na wewe, nataka tuongee.
Ndio mzee. Leo hii eh?
Baadaye tuonane tuongee.
Basi inshallah mzee wangu, nikitoka kibaruni kwangu tu fasta tu nitakutafuta tuonane.
Wewe nipigie tu, usije nyumbani, tuonane tu tuongee.
Asante mzee wangu, hamna shida.
Haya sawa.
Haya sawa, asante.
Hawezi kumwacha mimi binti yangu kwa kosa la kipuuzi kama hili. Hata mrudia. Nimekuita hapa juu ya lile swala nililoambiwa na mwanangu.
Ndio.
Amerudi pale binti kaniambia umemwacha. Ndio maana nikaomba tuonane. Sababu haya mambo ya kiume tukikutana wanaume mimi naamini tunaweza tukaelewana. Ni sababu ipi iliyokufanya umwache mwanangu?
Sababu ambayo imesababisha mimi nimwache mwanao, nimemfumania. Na isitoshe nimemfumania naongea na simu live nyumbani kwangu, anajilimbwasa, anajiachia. Alafu ananiambia mimi sijui bwege bwege sijui nani nani. Kweli baba mkwe, wewe unaweza kuvumilia?
Yaani kumbe umemfumania kwenye simu, mimi nilijua umemkuta kabisa hivi. Simu ndio inasababisha unamwacha.
Sasa mzee ananichiti, yani kwamba ananichiti kabisa hivi, mimi nashuhudia kabisa mke wangu ananichiti. Mimi nafanyeje sasa mzee? Tena kinachoniuma zaidi mzee, nisikilize kwa makini, ile simu mimi nimeikopa pale kwa Saidi Wakala. Kila siku nalipa shilingi 2100. Anafungulia bando langu mimi, anatia laini anafungulia. Jamani, hiyo hiyo natumia kunichiti kweli mzee? Aise mimi niuma, nimeshindwa kuvumilia, nimemwacha. Nimemwacha kabisa.
Kwa hiyo wewe kuchitiwa ni kitu cha ajabu sana katika masikio yako.
Mzee, kwangu mimi ni geni swala kama hilo.
Mbona hivyo ni vitu vya kawaida? Hivyo ni vitu vya kawaida. Sasa nakupa siri. Hakuna mahusiano hata ya aina moja, yani wawe watu wameoana wawe wanatoka kawaida. Hakuna mahusiano yoyote ambayo hayana usaliti. Unakubaliana na mimi, unakataa?
Bado haijaingia vizuri akilini mzee. Una maana gani?
Mama yako anachiti, bibi yako analiwa, hao wote wanaliwa nje ya ndoa zao.
What? Ha! Wewe. Nasema kweli mzee. Sasa mimi hilo jambo naamini vipi hilo? Linaniingia vipi ndani ya moyo wangu mpaka niamini? Ninavyofahamu mimi, kwa mwanamke ambaye yupo ndani ya ndoa yake, ni jambo baya sana kuichiti ndoa yake. Alafu unaniambia ni jambo la kawaida, mimi nitaamini vipi? Kama bibi yangu anachiti, mama yangu anachiti, naamini vipi?
Wewe, mimi naona wewe bado haujakuwa. Sisi wakongwe tunaelewa hivi vitu. Unachotakiwa kufanya, mimi nataka tucheze mchezo mmoja mimi na wewe. Uko tayari? Ili nikuaminishe kwamba hamna mtu asiye cheat.
Mchezo gani mzee?
Wewe leo baadaye njoo nyumbani. Kuna kitu pale mimi nakiandaa kitakachokuthibitishia wewe kwamba hamna mtu asiye cheat. Alafu baada ya huo mchezo wewe utaamua kama uendelee na msimamo wako wa talaka au umrudie mkeo.
Mimi mzee nimekuelewa. Na nitajitahidi kushusha hasira zangu ili nipate kuhudhuria hapo nyumbani unakwenda. Mimi nitafika.
Basi baadaye njoo.
Basi inshallah.
Haya bwana, baadaye.
Asante mzee wangu. Haya.
Sasa bwana, mke wangu, nimekuita hapa kama unavyoona tuna kikao. Tunataka tujadili kuhusu lile swala la ndoa yako wewe na mkeo mlivyoachana. Nafikiri hamna asiyejua kikao hiki.
Shida ni?
Vipi tena?
Vipi? Kwani shida nini jamani?
Jamani, anataka kufa tena hapa kwetu. Hebu nyanyue tumuingize ndani. Fungua mlango.
Mofati on the beats.
Tukio si limetokea hapa, watu wote tuko hapa. Unaniuliza mimi najua wapi?
Si mtihani huu.
Wewe acha. Sasa tunafanyaje?
Hebu kaa.
Vipi?
Ah, ngoja niwaambie kitu kimoja. Tatizo la mkwe wangu tunataka kujua
Tunataka kujua kama mtu kuzidiwa kazidiwa, tuko hapa au vipi?
Baba tuambie imekuwaje? Na mbona ghafla hivyo?
Tunataka tujue ili tujue tunasaidiaje.
Eh?
Tiba yake mimi naijua,
Tiba ipi baba?
Tiba gani tena?
Na atakuwa salama?
atapona, lakini mpaka kipatikane hicho kitu.
Kitu gani?
Kwanza mimi naomba kuuliza kwanza. Hili tatizo analo muda mrefu au limetokea tu ghafla ndio kwanza sasa hivi?
Ni ghafla, lakini sisi watu wazima, mimi nishaelewa tatizo linalomsumbua.
Haya, tatizo linamsumbua ushaelewa. Haya, tiba yake ni nini?
Baba mume wangu atakufa. Waambie basi.
Haya, sikilizeni, yule ili apone
Tuambie basi baba.
anatakiwa apatikane mwanamke ambaye hajawahi kusaliti ndoa yake.
Kusaliti.
Yani ambaye hajawahi kuchepuka. Kama yupo anyoshe kidole juu au asimame hapa, twende ndani.
Sasa tiba gani?
Tiba ndo hiyo. Nani hapa ambaye hajawahi kuchiti?
Mama, shangazi. Msaidieni mume wangu basi.
Mwanangu wewe. Ishakuwa mtihani.
Kwa baba atakufa.
Asipopatikana mtu wa hivyo yule hawezi kupona. Dawa ndo hiyo, jadilianeni. Mkishapata nani ambaye yuko tayari aje ndani.
Sawa. Tumekuelewa.